Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, tunasoma somo jipya. Somo la leo fi nawaqidul wudhui, tunasoma habari za mambo yanayotengua udhu. Yani ukishatia udhu, udhu wako unaweza ukatenguka zikitokea sababu zifuatazo. Walladhi yanqidhu alwudhu'a sittatu ashiyaa, yanayotengua udhu ni mambo sita. Ukishatia udhu likitokea moja katika hayo sita, udhu wako unakuwa umebatilika, huna udhu. La kwanza katika sita, ma kharaja minas sabilaini, ni chochote kitakachotoka kwenye njia mbili, yani kwenye tupu mbili. Ukitia udhu kikitoka chochote kwenye tupu mbili, ya mbele au ya nyuma, udhu wako umetoka. Wanaumu ala ghairi hayati almutamakkin, na la pili linalotengua udhu ni kulala, kupitiwa na usingizi ukiwa katika mkao ambao sio wa kukaa sawa sawa. Mutamakin ni mtu aliyekaa sawa sawa, makalio yake yakabanika na yakagusana na ardhi kama hivi tulivyokaa, huyu ndo anaitwa mutamakin. Lakini mtu aliyekaa kapozi kaegemea au vinginevyo, anakuwa sio mutamakin. Kusamehewa au anachukuliwa mtu aliyekaa vizuri kama hivi hapa, mtu anaweza akapatwa na usingizi, usingizi haswa, akishtuka udhu wake anao. Kwa hiyo la pili ni kupata usingizi ukiwa umekaa mkao sio ule wa mutamakin, aliyekaa sawa sawa. La tatu katika sita, wazawalu la aqli bisukrin au maradhin, utatoka udhu ukiondokwa na akili kwa kulewa au kwa magonjwa. Tokezea magonjwa kama kifafa au kughumiwa tu, akili yako ikawa imepotea. Ikirudi akili yako, kama ulikuwa na udhu, udhu utakuwa huna. La nne katika sita, walamsu rajuli almar'ata alajnabiyata, udhu unatenguka kwa mwanamme kugusana na mwanamke ajnabi. Mwanamke ajnabi ni yule ambaye kisheria unaweza ukamuoa, sio maharimu yako, ndo ajnabi. Kama umegusana na mtu maharimu yako, udhu hautenguki. Na kugusana huku ni ngozi kwa ngozi, min ghairi hailin, pasi na kuwepo kizuizi. Kama umegusana naye kwenye nguo kama hivi, udhu hautenguki. Lakini ukigusana naye ngozi kwa ngozi, sehemu yoyote ya mwili, udhu utakuwa umetoka. Wamassu farji al-adami bibatini al-kaffi, na la tano ni kugusa utupu wa mwanadamu kwa matumbo ya kiganja, yani kwa ndani ya mkono, kwa ngozi hii nyeupe. Wamasu halqati duburihi, na pia kunatengua udhu kugusa kile kishimo cha duburi pembezoni mwake pale, ala aljadidi. Hili linatengua udhu kwa mujibu wa maandiko mapya. Sita hayo. Faslun, darsa nyingine ifuatayo. Darsa hii ma yujibu lghusla, inazungumzia mambo yanayowajibisha josho. Yani ukipatwa na moja kati ya mambo yatakayotajwa hapa, unalazimika ukoge.
Kwa hiyo yanayowajibisha josho, yanayomfanya mtu awe ana ulazima wa kukoga, sitatu ashia, ni mambo sita. Anasema shekhe, katika mambo sita yanayowajibisha josho, thalathatun tashtariku fiha arrajulu wannisau, tashtariku fiha arrijalu wannisau. Katika mambo sita yanayowajibisha josho, matatu wanashirikiana wanaume na wanawake. Matatu katika sita wanashirikiana wanaume na wanawake, na matatu katika sita yaliyobaki haya ni ya wanawake peke yao. Mambo haya sita, wahia, mambo yenyewe, la kwanza altiqaul khitanaini, ni kukutana khitani mbili. Hili ndo wanashirikiana wanaume na wanawake. Khitani mbili maana yake ni tupu mbili. Utupu wa mwanamme ukigusana tu na utupu wa mwanamke, hata kama hazijaingiliana, zikigusana wanalazimika wakoge. Hata kama mkeo nyumbani utaka umeomba gemu, mkagusana zile sehemu, ukasikia adhana, huwezi kusema ah, ngoja niwahi jamaa kwanza, kakoge kwanza, ushakuwa na janaba. Maana yake kugusana kwa tupu mbili kunawajibisha josho, ni lazima, maanake wajibu ni lazima ukaoge. La pili, wa inzalul manii, ni kushusha manii, na hili wanashirikiana mwanamme na mwanamke, na mwanamme anashusha na mwanamke anashusha pia. Sasa kama matamanio yamekuja, hisia zikaja juu mpaka ukashusha, wewe tayari una janaba, unalazimika ukoge. Na hili wanashirikiana wanaume na wanawake. Na la tatu katika wanayoshirikiana wanaume na wanawake, wal mautu, ni kufa. Akifa mwanamme wajibu aoshwe, maana haogi mwenyewe tena maiti. Na akifa mwanamke ni wajibu aoshwe. Hayo wanashirikiana wanaume na wanawake. Wa thalathatun, na matatu, takhtasu biha nisau, haya ni mahsusi kwa wanawake tu. Wahia, na matatu hayo, alhaidhu, ni kupata zile siku zao za ada za mwezi, hedhi. Mwanamme hapati hedhi, kwa hiyo hili halimuhusu. Mwanamke akipata hedhi, ikiondoka hedhi yake anawajibika aoge. Hawezi kusema imeisha hedhi basi wakati wa sala umeingia atie udhu aswali tu. Hapana, wajibu aoge, alafu ndo atie udhu aswali. Wanifasu, na la pili katika matatu ya wanawake peke yao ni nifasi. Nifasi ni ile hali ya mwanamke anayokuwa kajifungua mtoto. Akishatoharika na ile hali ya nifasi aoge. Na la tatu, walwiladatu, na kuzaa, yani kazaa mtoto sasa hivi, wajibu baada ya kupokelewa mtoto akishahudumiwa aoge. Lakini kuoga baada ya kuzaa bado hayuko tohara, kwa sababu atakuwa yuko kwenye kipindi cha nifasi. Kwa leo naona inatosha darasa hii. Naam. Walladhi yanqudhu alwudhu'a, na mambo yanayotengua udhu, sitatu ashyaa, ni mambo sita. Ma kharaja minas sabilaini, la kwanza ni kitakachotoka kwenye moja ya njia mbili za haja kubwa na haja ndogo, ndo sabilaini zilizokusudiwa. Kikitoka kitu chochote katika tupu mbili, kiliyomtoka hicho kitu atakuwa udhu umemtoka. Katika mabano kuna nambari 3 hapo ndogo, maelezo yake anasema kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Qur'ani hiyo.
Aliwaamrisha watu Waislamu waoge, akasema au jaa ahadun minkum min alghaiti, au jaa ahadun minkum min alghaiti, aya ya 6 ya sura ya 5. Yani kama mmoja wenu kaenda haja katoa kitu, anaambiwa aoge. Yani man kana qadaa alhaja, yani alghait, anasema shekhe, makanu qadai alhaja, ni mahala pa mtu kukidhi haja yake. Waqad qada waqad qudiya hujjatuhu. Maneno haya hoja yake ya kisheria ya kifiki imeshatolewa ufafanuzi. Kwa hiyo si kutoka tu ile haja yenyewe, lakini kwenye hoja za kifiki kitu chochote, japo umekaa ukahisi imetoka changarawe tu au mbegu tu ya nafaka, ulikula tunda ikatoka ile mbegu peke yake, huwezi kusema hiki sio choo, basi wewe inabidi ukaoge. Inabidi udhu umetenguka. Tunazungumza kutenguka kwa udhu. Kikipita kitu chochote kwenye njia ya haja ndogo au ya haja kubwa, udhu wewe huna, ukatawadhe. Warawa al-Bukhari, na amesimulia hadithi Imam Bukhari, hadithi ya 135 kwa mujibu wa Sahihi Bukhari. Wa Muslim, na amesimulia pia Muslim kwenye kitabu chake, ni hadithi ya nambari 225. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi hii ameisimulia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala, kasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, haikubali Allah sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, anapopatwa na hadathi. Hadathi ni ile hali ya kutokuwa na udhu. Kwa hiyo kama huna udhu ukiswali, Allah haikubali hiyo swala. Tunafahamiana eh? Hii ni hadithi ameisimulia Abi Huraira, wameitoa Bukhari na Muslim. Abi Huraira anasema kamsikia Mtume akisema, la yakbalu Allahu salata ahadikum, haikubali Allah sala ya mmoja wenu nyinyi Waislamu, idha ahdatha, anapopatwa na hadathi, yani anapokuwa hana udhu, hata yatawadda, mpaka atie udhu ndo asali. Akitia udhu akisali akiwa yuko tohara, sala yake Allah anaithamini. Akisali wakati hana udhu, Allah sala hiyo haikubali. Faqala rajulun min ahli Hadramaut, Mtume aliposema hivyo, kasema mbele ya watu, mbele ya wanafunzi wake, alikuwemo mtu mmoja kutoka Hadramaut, maeneo ya Yemen huko. Alikuwepo pale Madina huyo mtu kutoka Hadramaut. Aliposikia maneno hayo kwa Mtume akasema, mal hadathu ya Aba Huraira? Hapana, sio Mtume. Abu Huraira ndo anasimulia, umefahamiana? Kamsikia Mtume akisema la yakbalu Allahu salata ahadikum, Allah haikubali sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, anapokuwa katokwa na udhu, hata yatawadha, mpaka atie udhu ndo ikubaliwe sala yake. Faqala rajulu min ahli Hadramaut, Abu Huraira aliposimulia hivyo mbele ya watu, mtu mmoja kutoka Hadramaut akamuuliza, mal hadathu ya Aba Huraira, hiyo hadathi ndo nini Abu Huraira? Ina maana huyu mtu ni mgeni katika haya mambo ya fiki, hata hadathi hajui. Sasa Allah hataki au hakubali sala ya mtu mwenye hadathi. Hadathi ndo nini? Sijafahamu.
Hata sisi tunaweza tukawa hatujui maana ya hadathi. Kwa hiyo katusaidia huyu muulizaji. Qala Abu Huraira akasema, fasaun au durat. Hadath ni fasa au durat, akimaanisha ni kutokwa na kitu katika utupu wa mbele au kutokwa na kitu kutoka utupu wa nyuma. Durat maana yake ni upepo, ushuzi, sio haja. Ukijisikia umetokwa na upepo, basi we udhu umekutoka. Na fasaa ni kitu chochote kinachotoka katika utupu wa mbele. Mara nyingine unaweza ukakaa pahala ikakujia tu hisia ile ya kimatamanio, ukajikuta kuna majimaji hivi laini yanateleza yanatoka kwenye tundu pale. Basi ukitokwa na kitu chochote pale, udhu umetoka, huna udhu. Ukajisafishe hicho kitu alafu utie udhu. Kwa hiyo ni hali ya kutokwa na kitu chochote kwenye utupu wa mbele au utupu wa nyuma. Wakisa, kwa maneno hayo ya Abi Huraira alozungumza kumwambia huyo mtu, kisa pakafanywa kiasi, yakakisiwa na mambo mengine yanayoweza kutoka sehemu ya mbele au nyuma. Ala ma dhakara kullu kharijin min alqubuli au duburi. Kiasi ya maneno au jawabu ya Abu Huraira ni chochote kitakachomtoka mtu kwenye utupu wake wa mbele au utupu wake wa nyuma, anakuwa akatokwa na udhu. Walau kana tahiran, hata kama hicho kilichotoka ni kitu tahir, safi, sio najisi, lakini kikitoka ndani ya mwili kwa kupitia tundu hizo mbili, basi aliyetokwa na hicho kitu anakuwa tayari ana hadathi, hana udhu. La pili, wanaumu ni kulala ala ghairi hayati almutamakkini, kulala kwa mtu ambaye si yule aliyekaa sawasawa kwenye ardhi, yani mumakkinu maqadatahu ala al-ardi, aliyeambatisha vizuri makalio yake juu ya ardhi. Wazawalu al-aqli, na la tatu, anatokwa mtu na udhu ikiondoka akili yake. Baada ya kutia udhu unatakiwa uwe absent minded, uwe hadhir. Akame akili yako itatoka ukawa unafikiria au ukawa huko katika consciousness, udhu unakuwa umeondoka. Kwa hiyo kuondokwa na akili, kwa mfano bisukri, kanywa pombe. Mtu akinywa pombe akapata nishai, akili yake inakuwa sio sawa sawa ile ya kimaumbile, kishaiharibu akili yake. Kwa hiyo udhu hana. Au maradhin, au mtu kapatwa na maradhi, kapatwa na gonjwa mpaka ikawa tena akili haipo, sio yake, labda kama kazimia baada ya maumivu makali, halafu akapoteza ufahamu wa nini kinajiri. Sababu yoyote itakayomkuta mtu akili yake ikaondoka kwa muda, basi kuondoka huko kwa akili kumeondosha na udhu wake pia. Kwenye mabano hapo kuna namba moja ameitolea maelezo. Rawa Abu Daud, amesimulia hadithi muhaddith Abu Daud kwa mujibu wa Sunan Abu Daud ni hadithi ya 203, wa ghairihi, na muhadithina wengine zaidi ya Abu Daud wameitoa hadithi hiyo. An Ali radhiallahu anhu qal, hadithi imesimuliwa na Imamu Ali radhiallahu anhu amesema, Ali ibn Abi Talib amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Ali amesema, kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wikau sahi alainani, au kisemo chingine alainani wikau sahi.
Faman nama falyatawadda, maana yake macho mawili ni kinga ya kughafilika au kughumiwa yakiwa yanafanya kazi. Bimaana ukiwa umacho, basi wewe unakuwa umeihifadhi akili yako na kusahau yanayopita unayaona, yanayosemwa unayasikia, unaweza kufafanua, kutoa mchanganuo, kuainisha ukiwa uko macho. Faman nama, atakayelala, yani anayelala hayuko macho, si ndio? Aliye macho ndo ana kinga ya kwamba asahau, yuko conscious na anaelewa yanayojiri. Faman nama, anayelala, falyatawadda, baada ya kuamka atie udhu. Yani ukilala udhu umetoka, aina yoyote ya kulala, isipokuwa huyo ambaye kalala akiwa kakaa mumakinu maqadahu ala al-ardi, kakaa vizuri, makalio yake kayaambatisha na ardhi kwa namna ambayo haitegemewi kuwa upepo utatoka hapo kwa alivyokaa au kitu chengine kitatoka kwa alivyokaa. Wikaa maana yake huwa alkhaitu alladhi yurbatu bihi alkais wa ghairi. Wikaa anasema ni kama uzi ambao huwa unafungiwa alkais wa ghairihi, na vitu vingine. Asahi maana yake adubur. Kwa hiyo maana ya maneno haya wikaa usahi alainani, kinga au uzi wa kufungia hiyo sehemu ya dubri ni mtu kuwa yumacho. Umefahamiana? Ukiwa umacho hisia zako ziko kamili, ukiponyoko hata na upepo mwenyewe si unajijua, hata kama sio ule wa kulia, lakini unajua nishatoa kitu, kwa sababu umacho. Kama umelala ikikutokea hali hiyo hujui. Umefahamiana? Kwa hiyo kule kuwa umacho unaweza ukakontrol mpaka hisia za kwenye sehemu zako za tupu mbili, lakini ukilala huna habari na kinachopita kwenye sehemu zako hizo. Kwa hiyo ukatie udhu, hata kama hamkutoka kitu, kitendo cha kulala tu udhu unakuwa umetoka, kwa sababu ulipolala ulikuwa hujui yaliyojiri. Walmaana, na maana ya maneno hayo, anna liyaqdhata, kule hali ya mtu kuwa yumacho, anna liyaqdhata, kule kuwa macho, tahfadhu ma fi dakhili linsani, kuna yahifadhi yaliyo ndani ya mwili wa binadamu, min alkhuruji, yasitoke nje. Kule kuwa mtu yumacho anaweza akajikontrol gesi na koroga tumboni, akajidhibiti usitoke ule upepo. Sema sasa hivi nasali, sitaki nije nijambe. Unao uwezo wa kujikontrol, ndiyo eh? Mkojo huo, lakini ngoja nijizuie mpaka nimalize. Unaweza kujikontrol. Lakini ukilala, si wengine wanakojoa kitandani, kwa sababu ndo umelala, huwezi kukontrol. Kwa hiyo maneno haya ya Sayyidina Ali yana maana aliyaqdhata tahfadhu ma fi dakhili linsan, kule kuwa macho kuna uwezo wa kuyahifadhi yaliyo ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ana uwezo wa kuyahifadhi maumbile yake ya ndani akiwa yu macho, min alkhuruji, yasitoe vilivyo ndani vikatoka nje. Liannahu yahisu bidhalika, kwa sababu akiwa macho anahisi kinachojiri, anahisi haja kubwa, haja ndogo, au ushuzi au vinginevyo. Fa idha nama, akilala mtu, kana naumuhu madhannatul khuruji, kana naumuhu madhannatun li khuruji shay'in minhu, kulala kwake kunakuwa kumetengeneza uwezekano wa kutoka chochote kilichomo ndani ya mwili wake. Wakasema al-ainani wikau sahi, kule kuwa macho kuna hifadhi, vilivyo ndani visitoke nje. Lakini akiwa mtu hayuko macho, kasahau huyo, kalala, kaghafilika, chochote kinaweza kikamtokea. Walmutamakinu, na mtu aliyekaa akaambatisha makalio yake vizuri kwenye ardhi, huwa alladhi nama, ni yule aliyelala, waqad wadaa aliyataihi, akiwa kaweka makalio yake mawili. Aliyataini ni matako mawili. Kwa hiyo anaitwa mutamakin. Huwa alladhi, huyu ni mtu ambaye nama, kalala, waqad wadaa aliyataihi ala al-ardi, akiwa kayaweka yale makalio yake mawili juu ya ardhi, kalala kama hivi tulivyokaa, yuko sawa sawa, kakaa kitako, usingizi ukamchukua, pengine anasubirisha hapo na watu wanapiga darsa, lakini yeye usingizi ukamchukua, kakaa kitako. Bihaithu, kakaa kitako kwa namna ambayo la yaqau lau lam yakun mustanidan ila shay, kakaa kwa namna ambayo hakiwezi kutoka kitu mwilini mwake, kama hiyo upepo au chenginecho, ukimlinganisha na mtu aliyelala akiwa kaegemea pahala. Aliyekaa kitako kajitegemea mwenyewe, tofauti na aliyekuwa kalala kaegemea mahala. Kakaa kitako kaegemea, huyo sio mumakini. Lakini kakaa kitako kwa namna kukaa kwake kajitegemea yeye mwenyewe pale alipo sawa sawa, huyu yuko katika uwezekano wa kwamba kilicho ndani hakiwezi kutoka. Wala yanqadha wudhuuhu, wala yanqudha wudhuuhu, wala hautenguki udhu wake mtu mumakini. Liannahu, kwa sababu mtu wa aina hii yahisu bima yakhruju minhu, huwa anahisi kinachomtoka. Yani ukikaa kitako usingizi ukakuchukua ukasinzia, ushuzi ukitoka wewe mwenyewe unahisi, unaondoka pale na aibu, unaenda kunawa mwenyewe. Ndiyo, eh? Hata kama unasinzia au umelala, kama umekaa kwa hali ya kujitegemea hivi, kikikutoka kitu japo uko usingizini unahisi. Wakisa, na kwa utaratibu huo pamefanywa kiasi, pamekisiwa zawalu la aqli ala naumi, kuondoka kwa akili ni sawa sawa na usingizi, mtu kulala. Liannahu, kwa sababu mtu aliondokwa na akili, ablaghu minhu fi maanahu, kuondokwa na akili kuna maana zaidi ya kule kulala usingizi. Ukiondokwa na akili yanaweza yakajiri yale yale ambayo yanajiri wakati umeondokwa na hali ya kuwa macho. Kwa hiyo kule kulala na kuondokwa na akili kuna hukumu moja kwenye masala ya udhu. Udhu unatoka ukilala na udhu unatoka akili yako ikawa haipo, imeondoka. Jingine linalotengua udhu, walamsu rajuli almar'atan alajnabiyya, walamsu rajuli almar'ata alajnabiyya, ni mwanamme kumgusa mwanamke mtumbali, mwanamke baki au mwanamke kando, mwanamke ambaye si maharimu yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo sio kwamba mwanamme tu ndo atatoka udhu. Wakigusana watu wawili wenye udhu, mwanamme na mwanamke wasiokuwa mahrim, udhu wao utakuwa umetoka. Wakitaka kusali wakatie udhu tena. Walamsu rajuli almar'ata alajnabiyata min ghairi hailin, kugusa mwanamme ngozi ya mwanamke ajnabi bila ya kiziwizi. Kama kavaa gloves haina shida, kamgusa sehemu yenye nguo sio tatizo, lakini wakigusana ngozi kwa ngozi udhu unakuwa umetoka. Hapo umetuwekea kwenye mabano namba 2, Anasema tunasema udhu unatoka kwa watu kugusana, liqaulihi ta'ala fi ayati alwudhu'i, tumetegemea kauli ya Allah kwenye aya ya Qur'ani, aya inayozungumza masala ya udhu, ndo ile ile aya nambari 6 ya sura ya 5. Kuna maneno yanasema au lamastumun nisaa, au lamastumun nisaa, au mkigusana na wanawake, yani lamasahu kama fi qiraatin, mwanamme kamgusa huyo mwanamke au mwanamke kamgusa mwanamme, lamsuhu kama fil qiraa, kumgusa kwake ni kama tunavyoisoma ile aya yenyewe. Kwa hiyo wakigusana wanaume na wanawake wasiokuwa mahrim, make dada yako hawezi kukutoa udhu, mama mzazi hawezi kukutoa udhu, mfahamiana eh? Kwa hiyo wale mahrim hawana tatizo, lakini watu mbali ambaye ukigusana naye inaweza ikaja hisia ya kumtamani mtu wako mahrimu, haiji hisia ya kumtamani kimapenzi, mfahamiana eh? Lakini yule tu mfanyakazi mwenzio au shoga wa ndugu yako kaja cheche kakupa mkono, inakuja hisia toto mkono laini na hivi. Na wengine sasa hisia zao ziko karibu, zile feeling ikija na huku kuna react, anatoka vile vimajimaji. Si akisimama mzee wa chini mara anacheuka vimajimaji, ni ishara ya zile hisia hisia. Sasa ukigusana naye mwanamke unaambiwa ukatie udhu, udhu umetoka. Wamasu farjil adami, kunatoa udhu pia kugusa utupu wa mwanadamu, yani ikiwa umegusa wako mwenyewe au umemgusa mwingine. Bibatinil kafi, kwa sehemu ya ndani ya kiganja. Hata mwenyewe ukijishika udhu umetoka, lakini ushike kwa matumbo ya viganja. Kama umejishika kwa sababu imegusana paja na hiyo sehemu, itakuwa ndo umejigusa, lakini hakutoi udhu. Umejigusa kwa sehemu hizi nyingine, haitoi udhu. Mkono, ngozi ya ndani hii ikigusa, ndo inakuwa udhu umetoka. Umesitiza wamasu farjil adamii bibatnil kafi, kugusa utupu wa mwanadamu kwa tumbo la mkono au kiganja. Ametuwekea hapa chini namba 3, rawa al-khamsatu wa sahahahu Tirmidhi. Hadithi hii wameirawi maimamu watano wa hadithi. Muhadithina wakitajwa al-khamsatu wanawajua ni nani na nani na nani. Kwa hiyo watu watano wameitoa hadithi hii, wa Tirmidhi, na Tirmidhi pia kaitoa hii hadithi. Kwa mujibu wa Tirmidhi ni hadithi ya 82. An Busrata binti Safwana radhiyallahu anha. Hadithi hii ameisema Busra binti Safwan, Allah amuiye radhi. Huyu ni sahaba wa kike. Amesema huyu bibi Busra, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, man massa dhakarahu fala yusalli hatta yatawadda, mtu yeyote atakayeshika dhakari yake asisali mpaka atie udhu. Yani hiyo umejishika mwenyewe. Man massa dhakarahu, huyo mama akamsikia mtume akisema man massa dhakarahu, yoyote atakayeshika dhakari yake, fala yusalli, asisali hata yatawadda, mpaka atie udhu. Wa fi riwayatin linasai, na kuna riwaya nyingine aliyoitoa Imam Nasai kwenye Sunanu Nasai juzuu ya kwanza ni hadithi ya 100. Wayatawaddau man massa dhakara, Atie udhu atakayeshika dhakari yake au atakayegusa dhakari yake. Fayushmalu dhakaru nafsihi wa dhakaru ghairihi, inajumuishwa hapo dhakari yake yeye mwenyewe akiishika au akishika dhakari ya mwingine. Hata kama anakwenda kumtawazisha mtoto wake, kafanya haja, kisha shika utupu wa binadamu, kwa hiyo yeye mshikaji udhu wake umetoka, akatie udhu. Wa inda Ibn Maja, na hadithi hii ilivyopokelewa kwa Ibn Maja ambayo ni hadithi ya 481, an Ummi Habibati. Hiyo ya Ibn Maja ameisimulia Ummu Habiba wa Abi Ayyub, na pia ameisimulia Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhuma, Allah wawie radhi au masahaba wawili. Hii ya Ibn Maja walioisimulia hawa masahaba wawili wa kiume na wa kike imesema, mamassa farjahu falyatawadda, atakayegusa utupu wake atie udhu. Pametumika neno farju, umefahamiana? Huko pametumika dhakar. Farj ni utupu wa kike, mnafahamu, na dhakar ni utupu wa kiume wa mbele. Atakayeshika utupu wake hana udhu, kwa hiyo atie udhu. Fayashmalu dhakar wal untha, kwa mujibu wa hizi hadithi mbili zinaainisha ni utupu wa mwanamme na wa mwanamke, kugusa unatoa udhu. Kama yashmalu alqubla wadubura, kama ambavyo inajumuisha utupu wa mbele na utupu wa nyuma pia. Utupu ukishezea utupu wowote wa mbele wa nyuma, udhu unakuwa umetoka. Wamasu halqati dubrihi ala aljadidi, na la mwisho linalotoa udhu ni kugusa zile sehemu za mzunguko wa duburi yake. Hii ala aljadidi maana yake ni kwa mujibu wa maandiko mapya, na hii ni kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafi'i. Imam Shafi'i ana kauli mbili, inaitwa qaulun qadimun wa qaulun jadid. Aliandika na alisomesha alipokuwa yuko Iraq. Maneno yake ya Iraq ndio yanaitwa qaulun qadim, maneno yake ya mwanzo Imam. Alipohama kutoka Iraq akaja Misri, kaongeza maarifa mapya, yale aliyoyasema mara ya kwanza, mengine akaona rai tofauti, akasema tofauti na yale ya mwanzo. Kwa hiyo ndo watu wa fiqhi wanasema kwa mujibu wa kauli ya mwanzo au kauli mpya ya mwisho. Kwa hiyo haya anasema ni kwa mujibu wa kauli mpya ya Imam Shafi, anayegusa utupu wake udhu hana. Walmadhhabu aljadidu, na hii madhhabu aljadid ma qalahu Shafi'i rahimahullahu ta'ala fi Misra, ni maneno aliyoyasema Imam Shafi'i alipokuwa Misri. Baada ya kuhama Iraq akaja Misri, alikuja na kauli mpya. Tasnifan au iftaa, sawa sawa kauli hii mpya ya Shafi kama ni kitabu alichoandika, tasnifan ni utunzi wa kitabu, kaandika vitabu vingi, au iftaa, au kaulizwa swali akatoa fatwa. Kwa hiyo maandishi yake na maneno yake ya Misri ndio yanaitwa qaulun jadid. Juu kazungumza kwa ufupi tu, kasema ala aljadid. Tunafahamiana eh? Haya. Kwa hiyo aliyoyasema au aliyoyaandika Misri ndio yanaitwa qaulun jadid. Wa huwa almaamulu bihi daiman, maneno haya aliyoyasema Misri yanafanyiwa kazi mpaka sasa, maneno ya Imam Shafi. Illa fi masail, isipokuwa kwenye masala masomo, rajahaha aimatul madhhabi min alqadim, ambayo maimamu wengine wameyapa nguvu katika maneno ya mwanzo ya Imamu Shafi'i.
Yani wanasema maneno yake yanayoitwa qaulun jadid ndio yanafanyiwa kazi zaidi, kwa sababu karekebisha, kasawazisha alichokisema mwanzo. Lakini hata hicho cha mwanzo sio kila cha mwanzo kimetupwa. Watu wa fiqhi wamechukua kauli zake nyingine za mwanzo, bado zina nguvu na ni nzuri, zinafanyiwa kazi. Wanasu alaiha, na wameandika, wametoa nasi na wanayachukulia kama ni hoja maneno ya Imam Shafi. Naam, kwa hiyo faslun, tunasoma darsa nyingine ya pili hiyo. Walladhi yujibu alghusla sittatu ashiya, mambo yanayowajibisha josho ni mambo sita. Thalathatun tashtariku fiha arrijalu wannisau, mambo matatu wanakuwa wanashirikiana, yani yanawapata wote wanaume na wanawake. Wahia, na matatu hayo, attiqaul khitanaini, ni kukutana sehemu mbili za utupu. Khitanaini anasema muthanna khitan, ni muthanna wa neno khitan, na khitani huchukuliwa ni tohara, kutahiri. Umefahamiana? Lakini sasa kinachotahiriwa ndo kinachokusudiwa. Si mtu mwanamume hutolewa lile gozi lake, kwa hiyo akifanywa zoezi ile ndo inaitwa khitani. Sasa kile kinachofanywa khitani kwa lugha ya kifiki ndo kinaitwa khitani, utupu. Na hiyo khitanaini kusemwa kwa muthanna ina maana mbili. Maana ya kwanza, Kiarabu huwa kina utamaduni wa kuzungumza vitu viwili tofauti vikawekwa kwenye package moja. Kwa mfano, wataalamu wa historia wanazungumza kwamba jambo hili lilitokea ala ahdi al-Umaraini, wakati wa uongozi wa Umaraini. Umaraini manake Umari wawili. Sasa kwenye uongozi wa Uislamu kuna Umari wawili, lakini inachukuliwa wakisema Umaraini ni kipindi cha kuanzia Abubakari mpaka Umari. Kwa hiyo huyu wa kwanza Abubakar, Abdullah ibn Quhafa, na wa pili ni Umar ibn al-Khattab. Lakini ukisikia ala ahdi al-Umaraini ni kipindi cha maumari wawili, anazungumzwa Abubakar na Umari mwenyewe. Tumefahamiana? Kwa hiyo pakitajwa khitanaini panamaanishwa ni nyuchi mbili, ya mwanamume na ya mwanamke. Kwa utamaduni wetu hapa sisi wanawake hawatahiriwi, lakini kuna maeneo mengine wanawake hutahiriwa. Kwa hiyo hiyo maana ya pili, pale anapotahiriwa mwanamke na pale anapotahiriwa mwanamume, pakikutana wanawajibika wakoge. Nimesema maana zitakuwa mbili. Maana ya kwanza ni huu utamaduni wa lugha ya Kiarabu kutaja vitu viwili tofauti kwenye package moja. Kwa hiyo khitanaini ni nuchi mbili ya mwanamume na mwanamke, hiyo ni maana moja. Lakini wengine wanachukulia kwamba panapotahiriwa kwa mwanamume na panapotahiriwa kwa mwanamke, kwa sababu kuna utamaduni nyingine wanawake pia hutahiriwa, huchongwa kidogo kwenye kile kisehemu chao cha juu cha ncha. Kwa hiyo zikigusana tu hizi sehemu mbili tayari wana hukumu ya janaba, waoge. Ndicho anachosema hapa shekhe hapo. Altiqau alkhitanaini ni kukutana khitani mbili, na khitan maana yake huwa maudhiul khatan, ni pale mahala panapofanyiwa hiyo khatan, tohara. Wa huwa inda sabii, na hii hufanyiwa kwa mwanamme anapokuwa mtoto mdogo, mtoto wa kiume ndo hufanyiwa hiyo khitani. Aljildatu, khitani ni kile kigozi au ngozi, allati, ngozi ambayo tughati ra'sa dhakar, inayofunika kichwa cha dhakar. Lile gozi lile linalofunika kichwa cha dhakari ya mwanamme linaitwa khitani. Kwa hiyo maudhiul khatan anaifafanua shekhe, pahala pa hiyo khatani huwa inda sabii, hii ni kwa kijana wa kiume, mtoto wa kiume.
Mahala anapofanyiwa khatani mtoto wa kiume, aljildatu allati, ni ngozi ambayo tughatti ra'sa dhakari qabla alkhatani, ngozi ambayo inakifunika kichwa cha dhakari kabla hajatahiriwa. Kwa hiyo ile sehemu inayofunikwa na gozi ile ndio inaitwa khitani. Ikikutana ile na sehemu nyingine kwa mwanamke, tayari wana hukumu ya janaba. Wa inda al-untha, na kwa mwanamke panapoitwa khatan, aljildatu ni ugozi vile vile, fi a'la alqubuli, unaokuwa sehemu ya juu ya utupu wake wa mbele. Mujawiratun limakhraji albauli, sehemu iliyo jirani na panapotoka mkojo. Mnafahamiana? Napo pale pana kitu, kusoma si matosi, kinembe wanaita, umefahamiana? Au kisimi, ndo tunasoma, huwa juu yake kuna sehemu ugozi, kama kichwa cha dhakari cha mwanamme kinachofunikwa na huo ugozi. Kwa hiyo na kwa mwanamke kuna ugozi huwa unaondolewa. Fahamiana kidogo, pale juu panachongwa. Walmuradu, na makusudio, bitiqai lkhitanaini, makusudio ya kilichoandikwa hapo, kukutana kwa khitani mbili. Tahadhihima, tahadhihima ni kule kugusana sehemu ya huyu mwanamme na hiyo sehemu ya huyu mwanamke, zikaingiliana pale, wamecheza wenyewe, basi inakuwa wana hukumu ya janaba. Wayakunu dhalika bidukhuli lhashafa fil farji, sura inayopatikana hapo, hichi kichwa ambacho ndo khitani ya mwanamme inaingia kwenye farji ambayo ni khitani ya mwanamke, si panakuwa pawazi pale? Na kama mmepandishana hisia, huyu mwanamme hutokatoka majimaji na mwanamke hutokatoka majimaji, panakuwa panateleza. Ukiipeleka pale, basi inaingia, hata kama hukutia yote, kichwa kikiingia tu kikipiga hodi, tayari wana hukumu ya janaba. Wa huwa kinayatun anil jimai, lugha iliyotumika ni kinaya ya kufanya jimai. Mnahesabika zikiingiana hizo sehemu mbili, mmefanya jimai, mmeingiliana. Rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari, wa Muslim na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 287, kwa Muslim ni hadithi ya 348. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inayotokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu. Na Abu Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, amesimulia kuwa kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, kasema Mtume, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, idha jalasa, atakapokaa nani mwanamme, baina shu'abiha al-arba'i, baina ya matawi yake manne, thumma jahadaha, alafu akajikurupusha kidogo, faqad wajaba alayhi alghusl, kesha wajibikiwa na josho. Ni lugha ya mafumbo kwa sababu mambo mengine yanahitaji heshima. Mtume alikuwa anaelezea inavyopatikanwa janaba, kasema idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, mwanamume na mwanamke wanapokumbatiana. Shu'abiha al-arba'i ni kule kama tunavyosema kwenye msemo wa Kiswahili, kalala miguu mine. Mnafahamu kulala miguu mine? Yani hakulala kitanda cha peke yake, miguu yake yeye miwili ilikuwa imeambatana na miguu miwili mingine, ndio hiyo shu'abiha al-arba'i. Thumma jahadaha, alafu kidogo akajikurupusha na huyo mwanamke. Yani mkifika hatua ya kukaa na mwanamke mpaka miguu yenu ikakutana, Bila shaka na hizo khitani mbili zitachunguliana. Ndio hiyo juhudi mnayoifanya pale. Thumma jahadaha, mnachezeana chezeana mpaka zile sehemu jirani zinakutana. Mkifikia hali hiyo, faqad wajaba alaihi alghusl, anahitajika huyo mtu aoge. Wa fi riwayati li Muslim, hadithi nyingine kama hii aliyoisimulia Muslim, wa in lam yunzil, imesisitiza hata kama hakushusha manii, hata kama hakushusha manii, hakutokwa na kitu, lakini zile tupu zikiingiliana aoge. Shuabiha al-arba'a jamu shuba, shuabiha al-arba'a ni jamu ya neno shuba. Wa hiya, na hiyo shuba, alqit'atu min ash-shay, ni kipande cha kitu. Shuba ni kipande cha kitu. Walmuradu, na makusudio yake, walmuradu huna, makusudio yake yaliyokusudiwa hapa, fakhidha almar'at wa saqaiha, ni mapaja mawili ya mwanamke. Fakhidha almar'ati, mapaja mawili ya mwanamke, wa saqaiha, na miundi yake miwili. Hiyo shuabiha al-arba'a ameitafsiri ni mapaja mawili ya mwanamke na miundi yake miwili, yani ni miguu yake yote kuanzia kiunoni mpaka chini, ikiambatana pamoja na huyu bwana kakaa pale sehemu ya mapaja mawili ya mwanamke, halafu wakafanya ile juhudi mpaka tupu zao zikagusana. Basi jahadaha maana yake kaddaha biharakatihi, kafanya harakati fulani za kusogea kwa huyo mwanamke, ishara ya kwamba wanataka kumalizia lile suala la tendo la ndoa. Wa huwa kinayatun an mualijatu idkhali dhakarihi fi farjiha. Hii ni statement au ni kauli ya kinaya ya kwamba huyu bwana alikuwa ana kusudio la kuingiza dhakari yake kwenye farji ya huyo mwanamke. Wakifanya hivi wanalazimika waoge. Walhadithu, na hadithi hii, dalilun ala wujubi lghusli, ni dalili inayowajibisha kukoga, bimujarradi ljimai wa in lam yunzal, kwa mujarradi wa watu kufanya jimaa hata kama hapakutokwa mbegu za uzazi. Mwanamme hakushusha na mwanamke hakushusha, lakini wakishafikia hatua hiyo wana hukumu ya janaba. Kama sarahat bihi riwayatu Muslim, kama ilivyoweka wazi riwaya ya Muslim. Jingine linalowajibisha kuoga, wa inzalul manii, kuteremsha manii. Kuteremsha manii si lazima iwe mmeingiliana tupu kwa tupu. Mara nyingine hisia za mtu mwanamume zinaweza zikampanda mpaka akashtukia keshamwaga mbegu za uzazi, au mwingine anafanya kwa kutumia mkono wake mpaka anashusha, au sababu nyingine mbalimbali zinazotumika mtu kujiondoshea matamanio yeye mwenyewe. Yakitoka tu manii, aliyejitoa manii au yaliyemtoka manii ana hukumu ya janaba, analazimika aoge. Rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 278 na kwa Muslim ni hadithi ya 313. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, hadithi hii inatokana na mke wa Mtume Mama Ummu Salama radhiyallahu anha amesema, jaat Ummu Sulaimin ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat, alikuja Ummu Sulaim kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema. Ummu Sulaim kaja kwa Mtume, alipokuja kwa Mtume akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna Allaha la yastahi min alhaqi. Nimekuja na swali tata hapa na kuuliza la aibu, lakini kwanza katanguliza kutoa udhuru. Huyu mama anataka kusema jambo la aibu, na anajua Mtume ni mtu wa haya, tena yupo mbele ya mkewe, lakini huyu mama ili jambo anataka elimu yake, na hakuna anayeweza kumpa elimu ya hilo jambo zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndo kaanza udhuru, akasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna Allaha la yastahi min alhaqi, Allah haoni haya kwenye haki. Kwa hiyo hakuna aibu mbele ya haki. Halafu ndo akauliza swali lake, fahal ala almar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat. Kaja kuuliza kwa mtume, bila shaka yeye itakuwa yamemkuta hayo mambo, ndo akaona akaulizie, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna Allaha la yastahi min alhaqi, Allah haoni haya kwenye haki kama hii ya kutafuta kujua. Kwa hiyo mimi nina swali, fahal ala almar'ati min alghusli, fahal ala almar'ati min ghuslin, anapaswa mwanamke aoge idha hiya ihtalamat, anapoota. Ihtilam ni ndoto ile, kuota usingizini, mfahamiana? Mwanamke akiota anapaswa aoge. Nyie mshafahamu ukiota vipi? Kwani wewe hujawahi kulala ukaota ushamwaga? Unapata yule mwanamke wa usingizini Maimuna, unaota una demu mzuri, unamaliza shughuli zako, ukiamka ushajichafua. Sasa hiyo mwanamume inamtokezea na mwanamke pia inamtokezea. Kuna matamanio, anaota akafanya jambo mpaka akamwaga. Sasa kaja kuuliza, ikinitokezea hiyo usingizini na lazimika nioge? Mmeelewa? Haya. Kwa hiyo mama Ummu Sulaim ndiye alikwenda kuuliza, fahal ala almar'ati min ghuslin, inampasa mwanamke aoge idha hiya ihtalamat, anapoota. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndiyo, aoge. Idha ra'at almaa, lakini aoge atakapoona maji, yale maji ya uzazi yamemwagika. Unaweza ukaota umeenda hiyo safari, lakini ukiamka uko fresh, wewe huna janaba. Ukiona umemwaga ndo unaenda kuoga. Mnanifahamu? Mtume kamwambia ukiota ndiyo uoge, lakini ukiona maji umemwaga maji oga. Yani almanii, unapoona manii yamekutoka. Mwanamume anashusha mbegu za uzazi na mwanamke anashusha mbegu za uzazi. Unasikia wanawake wa kisasa wahuni, oh, hajanifikisha kileleni, hajanifikisha kileleni, hujammalizia shughuli yake. Ukishashusha wewe huyo unaondoka, yeye unamwacha bado pale hajamaliza. Umefahamiana? Kwa hiyo anaweza akaota usingizini, anafanya hiyo shughuli na yale maji yakamwagika. Ikitokezea hivyo akaoge. Fahal ala almar'ati min ghusli, ana wajibu wa kuoga mwanamke idha hiya ihtalamat, anapoota. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia ndiyo. Idha ra'at almaa, anapoona maji yamemwagika, yani almanii, maana yake manii, akiona manii yamemtoka akaoge. Au ma yakhruju min almar'ati halul jimai, au atakapoona kile kinachomtoka mwanamke wakati anapojamiana. Kalala usingizini, alipoamka kaona kile kinachopatikana wakati wa jimai kimemtoka, basi akaoge. Ihtalamat maana ra'at fi naumiha, kaona hilo jambo usingizini alikuwa kalala, annahu tujamaa, kaona anafanya jimai, kaingiliwa usingizini mpaka alipoamka akajisikia katoa vitu, basi hapo anatakiwa akaoge. Warawa Abu Daud, pia kuna hadithi ameisimulia Abu Daud kwa mujibu wa Sunan Abu Daud ni hadithi ya 236. Wa ghairihi, hadithi hiyo hiyo wameitoa pia na muhadithina wengine. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na mama Aisha radhiyallahu anha Amesema Mama Aisha, suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, anir rijali yajidu albalal, anir rajuli suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, anir rajuli, kuhusu mtu mwanamme, yajidu albalala wala yadhkuru ihtilama, kalala kakuta umajimaji baada ya kuamka. Lakini hiyo hadithi haikutajwa habari ya kuota usingizini. Maana unaweza pia ikatokea umelala tu usingizini, usingizini hujaona chochote, lakini ukiamka ukajikuta umemwaga. Sasa kauliza mtu kumuuliza Mtume, je, mtu kalala usingizini mwanamme, alipoamka akajikuta ana umaji umaji sehemu zake za siri. Hapakutajwa habari ya kuota ndoto, lakini kalala, alipoamka akakuta kuna umaji maji. Faqala, Mtume akasema, yaghtasil, akikuta hiyo hali aoge, ana hukumu ya janaba, aoge. Wani rajuli, na pia alizungumziwa mtu yara, anaona, mtu aliyeona, an qad ihtalama wala yajidu albalal, yeye kaota usingizini anafanya tendo la ndoa, lakini kaamka mkavu, hajatoka chochote. Pia na hilo Mtume kaulizwa. Faqala, Mtume akasema kuhusiana na mtu huyu ambaye hakutoka chochote, la ghusla alaihi, hana wajibu wa kuoga kama hajatoa chochote. Faqalat Ummu Salama, mama Ummu Salama akauliza. Hiyo ilikuwa ni anauliziwa mwanamme, Mtume akajibu kwa niaba ya mwanamme. Mama Ummu Salama akauliza, almar'atu tara dhalik, hatana mwanamke anaona hayo, vipi kwa mwanamke? Alaiha ghuslun, je, mwanamke akiona usingizini au katoka maji lakini usingizini hakuona kitu, alaiha ghuslun, je yeye aoge? Qala naam, Mtume akasema naam, mwanamke aoge. Annisau shaqaiqur rijali, wanaume ni shaqaiqur rijali, yale yaliyo kwa wanaume na kwa wanawake yanapatikana hivyo hivyo, yani nadhairuhum, ni wenza wao, fil khalqi, katika maumbile wameumbwa, ingawaje wana tofauti ya maumbile, lakini tabia ya kimaumbile ni ile ile. Wanashirikiana, ni wenza wanaume na wanawake, fil khalqi, kwenye maumbile, wa tabi'i, na kwenye tabia zao. Kwa hiyo mwanamme anatamani na mwanamke anatamani, mwanamke anakojoa na mwanamme anakojoa, mwanamme anaota na mwanamke anaota. Kwa hiyo hiyo hukumu itakapokwenda huku na huku iko vile vile. Fakaannahunna shuqiqna min arrijali, hawa wanaume ni kama kwamba wametokana na wanawake ni kama kwamba wametokana na wanaume, na ndiyo ilivyo, sio kama kwamba kwa sababu mama Hawa kaumbwa kutokana na baba Adam. Kwa hiyo maumbile yanatofautiana baadhi, lakini tabia nyingine za kimaumbile zinafanana. Tunamalizia wa thalathatun, na kuna mambo matatu yanayowajibisha josho. Takhtasu biha nisau, haya ni specially au ni maalum kwa wanawake peke yao. Wahia, na mambo matatu yanayowajibisha josho ambayo ni kwa wanawake tu. Alhaidhu, kwanza ni hedhi, wanifasu, pili ni nifasi, walwiladatu, na tatu ni kuzaa. Alhaidhu iko nambari 3 hapo chini, namba 2 kwanza. Rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim. Kwa mujibu wa Bukhari ni hadithi ya 1195 na kwa mujibu wa Muslim ni hadithi ya 939. An Ummi Atiya, Hadithi hii ameisimulia sahaba wa kike Ummu Atiya al-Ansariya, ni mwanamke wa Madina radhiyallahu anha, Allah amuiradhi. Qalat, huyu mama amesema, dakhala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwetu Mtume sallallahu alayhi wasallama, hina tuwfiyat ibnatuhu, alipofiwa na mwanawe. Mtume alifiwa na mwanawe. Hawa masahaba wa kike ndo wakawa waoshaji na waandaaji wa hiyo maiti. Kwa hiyo Mtume kenda sehemu aliko maiti ya mtoto wake. Faqala, Mtume akatuuliza, anauliza kwa njia ya kuwapa maelekezo nini wanapaswa wamfanyie maiti. Faqala, Mtume akasema, ighsilnaha, muosheni, thalathan, mara tatu. Kama sisi tunamuosha mara tatu, kata tatu kichwani, kata tatu kulia, kata tatu kushoto. Hata wewe mwenyewe ulihaisi unaoga hivyo. Kwa hiyo kawapa instructions, maelekezo, muosheni mara tatu, mara tatu tatu. Warawa al-Bukhari, na pia amesimulia Bukhari wa Muslim na Muslim, hadithi nyingine hiyo. Kwa Bukhari ni hadithi ya 1208 na kwa Muslim ni hadithi ya 1206. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imesimuliwa na Bwana Abdullah ibn Abbas, Allah muyaradhi, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, waqasahu ba'iruhu, alitupwa na ngamia wake. Kapanda ngamia, wanyama nao wakati mwingine hukasirika, kwa hiyo wanafanya purukushani, unadondoka kule juu. Ngamia, farasi pia, hata punda akikasirika anaweza akakufanyia vitimbi. Kwa hiyo alitupwa na ngamia wake huyu bwana. Wa nahnu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, na sisi tulikuwa tuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa muhrimun, aliyakuwa amehirimia hija. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ighsuluhu, yani katupwa chini, kaanguka vibaya, kafa. Kwa hiyo anajadiliwa hapa ni maiti. Mtume akatoa maelekezo kuhusu maiti huyo ya mtu aliyetupwa na mnyama wake, akawaambia watu, ighsiluhu, muosheni, bimain wa sidrin, kwa maji na majani ya mkunazi, ndo kama sabuni. Wakafinuhu fi thaubaini, alafu mkafinini kwa mashuka mawili, sanda hiyo, mashuka mawili au nguo mbili. Waqasahu ramahu wadassa unuqahu. Hilo neno waqasahu analitafsiri, yule ngamia alimwangusha bwana wake na akafikia kichwa akavunjika shingo yake, ikawa ndo sababu ya mauti yake. Kwa hiyo kauliwa na mnyama wake. Anazungumzia katika mambo yanayowajibisha kuoga, almautu, kufa. Inzalul manii tushazungumza. Almautu, hii kifo cha mwanawe na kifo cha huyo aliyetupwa na mnyama wake, ndio dalili zilizotumika hapa kwamba akifa mtu ni wajibu aoshwe. Maana Mtume alikwenda akasimamia, akawaagiza wamuoshe. Tatu huku chini anasema qala Allahu Taala, amesema Allah mtukufu, fa'tazilu nisaa fil mahidhi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ni aya ya Qur'ani kwenye sura ya pili aya 222. Allah ametukataza kufanya mapenzi na wake zetu wanapokuwa kwenye hedhi.
Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, tenganeni na wanawake wanapokuwa kwenye hali ya hedhi. Tenganeni sio mgawane vyumba au mgawane nyumba. Bimaana hiyo ni lugha ya kukataza kufanya lile jambo la ada ya mke na mume. Jizuilieni kufanya hilo jambo na wake zenu fil mahidhi, wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Wala taqrabuhunna, wala msiwakurubie, bimaana msifanye uchokozi. Kuna sehemu mwanamke ukimshika hisia zake zinapanda hata kama yuko kwenye hedhi, na zikimshika ukimpandisha mzuka hatostahimili, atataka ummalizie. Umefahamiana? Kwa hiyo Allah alivyosema msiwakaribie, yani msichokonoe mchokonoe mkapandisha pandisha mzuka mpaka ukamfanya sasa akulazimishe wewe ummalizie shughuli wakati ni yuko kwenye hali ya uharamu wa kufanya. Restrictions. Tenganeni na wake zenu, yani acheni kufanya jambo la ndoa. Fil mahidhi, wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Wala taqrabuhunna, kama mlivyoambiwa wala taqrabu zina. Vile visababu sababu vitakavyopelekea huko vyote ni marufuku wakati huo. Umefahamiana? Kwa hiyo msiwachokonoe, msiwachokoze kuwashikashika sehemu ambazo unajua hisia zake zitapanda. Wavumilieni, waacheni hivyo hivyo, hata yatuhurna, mpaka watoharike. Ameshakuwa yuko safi basi. Fa idha tataharna, wakishatoharika, fatuhunna min haithu amarakumullah, waingilieni vile alivyokuamrisheni Allah, yani pale mahala ambapo panazaa panatoka kizazi. Usiseme mlango wa mbele sasa hivi umefungwa nitapita wa nyuma. Min haithu amarakumullah, pale alipokuamrisheni Allah, palipoumbwa kwa kazi hiyo na panategemewa kupatikana faida ya kizazi, hapo ndo paliporuhusiwa. Inna Allaha yuhibbu tawabina, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kupenda kujisafisha. Hizo ni dalili za kwamba mtu mwenye hedhi na mtu aliyekufa ana wajibu wa kuoga. Wanifasu, jengine linalowajibisha kuoga ni nifasi. Nifasi ni hali ya mtu aliyezaa. Kaweka namba moja hapo juu, lakini kabla ya kuingia kwenye hiyo namba moja, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema li Fatimati binti Abi Hubaish, binti Abi Hubaish radhiyallahu anha. Mtume amemwambia Fatima binti Abi Hubaish radhiyallahu anha, Allah amwiradhi, ni sahaba wa kike huyo. Naye alikuja kwa Mtume kuulizia masala hayo hayo ya tohara. Kwa hiyo Mtume kama mwalimu akampa hiyo elimu ya tohara, akamfahamisha, akamwambia fa idha aqbalatil haidha, ukiona siku zako za hedhi zimefika, fadai salata, acha kusali. Wa idha adbarat, zikiondoka siku zako za hedhi, faghtasili wasalli, oga na usali. Kwenye vitabu vya hadithi, hadithi hii ni ndefu kidogo. Huyu Fatima binti Abi Hubaish alikuwa na matatizo ya istihadha. Elimu ya tohara anayo, lakini tatizo lake la afya ndilo lililomsukuma akaulizie. Alikuwa anapata siku zake zaidi ya ada, muda mrefu sana katika mwezi damu inamtoka, damu ya ugonjwa. Sasa kaja kuulizia, sasa mimi vipi? Ndo siku zote hizi mimi siswali, maanake swala ndo kwangu marufuku. Mtume akamuelekeza, akampa maelekezo. Damu ya hedhi ni damu maarufu inajulikanwa. Kwani kabla hujapata hili tatizo, si ulikuwa unajua ada yako mimi ni mwezi ngapi na ngapi na ngapi mpaka mwezi ngapi ndo ninapata?
Kwa hiyo zile siku zako za hedhi, na damu ya hedhi inajulikana, rangi yake, harufu yake ni tofauti na hiyo ya siku nyingine itakuwa sio ya hedhi. Kwa hiyo ndio maana akampa maelekezo hapa, baada ya kumfahamisha vizuri, akamwambia fa idha aqbalatil haidhatu, ikija ile hedhi yako, we mwenyewe utajua damu hii sasa ndo hedhi, kwa rangi yake ukiiona imekoza weusi na harufu yake inakuwa tofauti na siku nyingine. Kwa hiyo ikija zile siku zako za kawaida, siku hizi mimi ndo ninakuwa niko kwenye hedhi, na ishara kwenye aini ya damu yenyewe utaziona. Kwa hiyo siku za hedhi, fadai salata, acha sala. Kama ni siku 7 7, siku 3 siku 3, unaacha sala. Wa idha adbarat, ile damu ya hedhi ikimaliza, faghtasili, oga josho la kujitaharisha, wasali na usali. Umefahamiana eh? Kapewa maelekezo hayo. Kwa hiyo ni hedhi inawajibisha josho. Wanifasu, na nifasi, qiyasan ala alhaidhi, nifasi tunachukulia kiasi na ile hedhi, maana nifasi ni damu na hedhi ni damu vile vile. Lianna dama nifasi, kwa sababu damu ya nifasi damu haidhin mujtama, ni ile ile damu ya hedhi iliyokusanyika. Mnafahamu mwanamke ambaye si mjamzito kila mwezi anapata hiyo hedhi, siku akitunga mimba anazuia hii blood, hapati bleeding. Umefahamiana? Lakini ule mzunguko si upo kama kawaida. Ile damu ambayo ilikuwa itoke, kuna sehemu Allah anaihifadhi, inakuwa msaada wa ile ile mimba. Umefahamiana? Akijifungua mtoto, ule mzigo wote unatoka wa miezi 9. Umefahamiana eh? Kwa hiyo anasema huyu shekhe, lianna dama nifasi, ni kwa sababu damu ya nifasi inayomtoka mtu kwa kujifungua, damu haidhi mujtamia, ni damu ile ile ya hedhi iliyokuwa imekusanyika kusanyika alipokuwa na mimba, haitoki, ilizuiliwa sehemu. Walwiladatu, na la mwisho la sita ni kuzaa. Lianna alwaladu, kwa sababu mtoto alkhariju, aliyetoka, munaqidun min maniyin, mtoto aliyezaliwa akatoka kwa mwanamke amefanyika kutokana na manii. Walghalibu, na aghlabu, ay yakhruja ma'ahu damu, mtoto akizaliwa hutokana damu. Pametofautishwa kati ya nifasi na wilada, mnifahamu vizuri. Nifasi ni damu inayomtoka mzazi na inachukua muda mrefu. Wengine husema siku 40. Leo ya 40 anakoga 40. Yani ni nifasi ya kuzaa. Lakini alwilada ni kuzaa, anazaa mtoto, lakini akizaa mtoto, mtoto japokuwa akatokana na manii, sio damu. Umefahamiana? Katokana na manii, lakini akizaliwa hutokana damu. Nafunguka funguka, baadhi ya mishipa inakatika, anatoka na damu. Sasa kitendo cha kuzaliwa mtoto ndio inaitwa alwilada. Mama akishajifungua, kama ni wakunga wa kienyeji nyumbani au wakunga wa hospitali, wakishamhudumia anaoga kwa kuzaa, lakini bado anabaki na nifasi, kwa sababu ile damu ya nifasi itakuwa inaendelea, inachukua siku. Wengine inamaliza mara moja kama siku 3, anakuwa mkavu, hatoki tena damu. Wengine ndio inamchukua muda mrefu kama siku 20, 30 mpaka 40 inatoka toka, lakini huku mwisho inakuwa tena ni ndogo ndogo tu. Mwanzo ndio inatoka nyingi, alafu inakuwa inatoka kidogo kidogo mpaka anasafika. Kwa hiyo kuna kuzaa, anaoga kwa sababu ya kuzaa, na kuna hiyo nifas, ni ile damu inayotoka baada ya kuzaa.
Naona tumefikia hapo. Mbele yetu kuna faslu nyingine au darsa nyingine, faraidhul ghusli, faradhi za josho. Tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo inshallah. Nadhani imefahamika darsa ya leo eh? Inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Swali langu mimi lipo kwenye huu udhu ambao kwa ajili ya kuna udhu ule kwa ajili ya kwenda tendo la ndoa.
Naam.
Mtu anapotaka kutenda tendo la ndoa anatakiwa na udhu. Udhu huu unakuwaje sasa? Na kuna masharti gani ya kupata udhu? Maana tunapogusana tupu udhu unatenguka. Lakini unapotaka kustarehe basi pana udhu ni jambo aula zaidi.
Mbona sijakufahamu vizuri unachosema, hata sijakufahamu.
Unapotaka kustarehe mtu na mke na mume wanapotaka kuwa vitandani wanatakiwa na udhu. Sasa udhu wao unachungika vipi, kwa muda gani wakati wao? Ni jambo limesisitizwa.
Haya ni masala ya kisheria, alafu pia ni kinga, kwa sababu naambiwa alwudhu silahul mu'min, udhu ni silaha ya mu'min. Na kuna mahala ambamo shaitani anamuinda binadamu wakati wote, lakini kuna mahala mwingine juhudi yake huongezeka. Sasa ni sunna tunaambiwa ukitaka kulala ulale ukiwa na udhu, japokuwa ukipata usingizi si tunaambiwa udhu umetoka, lakini vile unaenda kulala uende pale na udhu, ni kinga yako mwenyewe. Unataka kufanya jimai, si unaambiwa uwe na udhu. Ukienda kwenye lile tendo, ukienda na hali hiyo, umeenda vizuri, ni hifadhi yako wewe mwenyewe. Japokuwa ukishafanya ule udhu unatoka, lakini vile ukiingia pale uingie msafi. Na halafu kuna zile dua za kusoma pale kabla hujaenda kwenye lile jambo, na wakati ushafanya unashusha pale, kuna dua unaomba. Ni hifadhi kwako na kwa mwenzako, na kama Allah atakuruzukuni kizazi, ni hifadhi kwa huyo mtoto pia. Kama ile inasema Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Hayo ni masala ya kinga inshallah, na ni sunna. Mwingine ushakuwa na jazba zako hata hukumbuki hata moja kufanya. Ta bismillah useme. Wazee wa zamani akitaka kukutukana sasa, wewe wazee wako hakupiga bismillah, wewe mwana kharabu. Inshallah. Naam.
Ambaye huwezi kung'oa unasema udhu, unaweza kung'oa, huwezi kumgusa mkeo vipi?
Sijasikia.
Mtu kumgusa mkeo, kumgusa mkeo
Haya, shekhe anauliza swala, tumeambiwa kugusana ngozi za kugusana na mwanamke ajnabi, mkeo je anakuwa ajnabi? Ili swala bana lina hitilafu baina ya wanawachuoni, kama mambo mengi unavyosikia na hitilafu. Wengine wanasema mkeo ndo mkeo, si ajnabi, hakutoi udhu. Na utakwepaje kugusana na mkeo na yuko nayo kakuandama? Mwingine huonyesha mapenzi, unaenda msikitini lazima aje akupige vipafyumu papya. Ah, mimi nishatia udhu tena. Si utatia mwingine msikitini unao, yani wakushughulishe. Na mwenyewe unataka ukija msikitini pengine umechelewa, ukifika watu washapanga safu, uunge safu. Yeye atataka akupitishe kwenye kulateni. Kwa sababu sasa wengine wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatia udhu, anaondoka nyumbani kwenda msikitini, anambusu mkewe, wanagusana ngozi, na ati udhu mwingine anaenda kusali. Wengine wanasema hapana, mkeo ni ajnabi kwa sababu karuhusiwa kuoana na wewe. Dada yako huwezi kuoana naye, mama yako huwezi kuoana naye, kwa hiyo mke anakutoa udhu. Hukumu hii kwa Mtume tofauti na sisi, maana Mtume alikuwa na uwezo mkubwa wa kudhibiti matamanio yake, anafanya hayo kuonyesha mapenzi kwa mkewe, lakini haharibikiwi.
Mie na wewe tukifanya mambo hayo, akikutekenya tekenya, zinakuja zile hisia, mara unakimbilia msikitini na huku vile vimaji vinatoka, na vikitoka unaambiwa ukakoge. Sasa kukimbia hayo, jiweke katika tahadhari wakati wote. Wakati wa masala ya kukaribia ibada, kuwa serious. Kama Mama Aisha anasema, tulikuwa tunakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunafanya, tunaongea, lakini pakikaribia sala huondoka kama hatujui au hatumjui. Hana masara kwenye wakati wa ibada. Kwa hiyo ni tuwazoeshe hivyo. Kweli tunawapenda, wanatupenda, lakini tuwazoeshe hivyo ili na wao wawe na ile angalizo au tahadhari, wajue huu wakati wa maskhara na mchezo, huu wakati wa ibada, tuheshimu. Kuchukua tahadhari ni bora. Kwa hiyo usimguse baada ya kutia udhu, uende ukafanya ibada mpaka ukirudi tena, mtachezeana, mtashikana, mtacheza na mtafanya kama hivyo.
Mimi naomba kidogo.
Na
Kuna wengine wanaume wamewajaliwa na Mola wana nguvu ya panya, kwamba kila siku lazima watafune, kama hawakutafuna inabidi wafe. Sasa na wewe umetuambia kwamba wanawake wako kwenye utaratibu au mwanzo mtu kama huyo kwenye utaratibu wa hedhi, si vizuri kuwashikashika, maanake panaweza kuja kuongezeka mengine zikadumu vile. Sasa wenye tabia hii ya panya wanafanyaje? Maanake ili tuweze kupita, maana pengine
hebu rudia kidogo, usikivu wangu si mzuri. Ukisema kwa kunong'ona unakuwa sijapata, sijakuelewa. Nao
nasema hivi, wanaume wengine wameumbwa na tabia ya panya, kwamba lazima wawe wanaweza kutafuna kwa kila siku, kama hawakutafuna wanakufa.
ndio.
Sasa wale ambao wana tabia hii na pengine wana mke mmoja tu nyumbani, tabia ya kucheza cheza na wake zetu wakiwa kwenye shughuli hizo, ili kukidhi matamanio yetu. Na hapo umesema si mtindo mzuri kuwashikashika kwenye utaratibu huo. Sasa tunafanyaje ili tuweke wazi kidogo, tupate kujua sababu zake?
Hilo mimi jawabu sina. Jawabu mtu kama huyo jawabu atakuwa anaijua mwenyewe, manake ruksa tumepewa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Sasa hiyo hofu utakayokuwa nayo ukasema nibaki na mmoja, ujibehave na wewe mwenyewe uchunge hiyo mipaka. Sio kusema madam ndo huyu huyu basi mimi nitatafuna tafuna tu kila wakati, maana nina tabia ya panya.
Nazungumzia kutafuna, nazungumzia umetuambia wakiwa katika hali hii
Akiwa hali hii tumeambiwa
si vizuri kuwashikashika, kwa sababu mtawatia kwenye maelezo mengine.
tusikaribiane nao. Mtakuja
Sasa ndo hapo nauliza mie, tunafanya vipi sasa?
ndo mchukue tahadhari. Tunatakiwa tuchukue tahadhari, na tahadhari yenyewe ni kwamba huyu we mwenyewe si unamjua huyu, nikimwanzia hapa atataka hapa tulale, japo hatukufanya. Sasa huondoki sasa hivi, ushanichokoza, hutoki. Sasa kwa kukimbia hayo, basi wewe kaa mbali kidogo na zile sehemu, na we ye umzoeshe hivyo. Na unaweza ukampa dalili kama hizi kwamba huko tusiende, maana tukienda huko tutatokezea kwa hani, na kwa hani pale karibu ya bomani itakuja kuwa matatizo. Mwambie mchukue tahadhari nyote kwa pamoja, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.